Umesikia kuhusiana na hivyo hapo vyoo huku Bongo bana, lazima uwe na 200, 500 hivi na nini kuweza kulipia na kupata huduma, lakini kwa wenzetu China wanakuja na wapo mfumo wa kuwa unatazama hizo ads kwenye screen, unatazama matangazo, alafu ndio kama maji sasa yaweze kutoka au toilet paper, unanielewa? Kwa hiyo vyoo yenyewe ni bure, lakini sasa kuweza sasa kupata hiyo huduma lazima uweze kuangalia yale matangazo ambayo yana pop pale. Unaona imekaa poa au ni aje? Kwa sababu tunakutana na hivi vitu mara nyingi kwenye mitandao. Kwa mfano ukienda YouTube ukitaka kutazama video itaanza kwanza ad na utaweza kuskip. Nachokiona hapa kwenye hivi vyoo bana HD, hauwezi kuskip. Yaani kwenye huu mfumo ambao najaribu tu kuona ni kwamba kama wameamua kuweka matangazo kwenye hivyo vyoo ili ndo maji yatoke ama toilet paper, maana yake kutakuwa kuna option kama ya YouTube ya kuskip. Maana yake itabidi utazame mwanzo mpaka mwisho, kama ni sekunde 30 au 20 ziishe ndo maji yatoke au ndo toilet paper itoke. Sababu watakuwa sasa hawawezi tena kuwa wanakupa option ya kuskip ili tena maji yatoke na vitu vya namna hiyo. Sasa tuambie hapo kwenye comment, au sio bana, hiyo umeichukuliaje? Hiyo unaionaje? Itafaa kwa hapa Bongo au ni aje ni aje? Drop your comment kama kawa. Nikirudi hapa itakuwa ni time ya mastori, so stick around, au sio bana?